Habari ya mchana, karibu katika Adhuhuri Live, taarifa yetu ya habari kwa wakati huu wa mchana. Mimi ni Halima Shebuge na kwanza tuangalie taarifa kubwa tulizokuwa nazo kwa siku ya leo. Rais Samia Suluhu Hassan amewataka Watanzania kuwaenzi mashujaa kwa kudumisha amani, umoja, mshikamano na kufanya kazi kwa bidii, akisisitiza kuwa wasikubali kugawanywa na mtu yoyote. Kauli aliyoitoa jijini Dodoma katika maadhimisho ya siku ya kuwakumbuka mashujaa. Shauri namba 5 la mwaka 2023 la kupinga uendelezaji wa bandari nchini linaanza kusikilizwa hii leo katika Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya chini ya majaji watatu baada ya kuahirishwa Jumanne wiki iliyopita kufuatia mapendekezo manne yaliyotolewa na serikali. Wakazi wa vijiji 6 kutoka kata 4 zilizozunguka msitu wa hifadhi ya Nindo wameiomba serikali kuangalia upya namna ya kuwaongezea eneo kutokana na walilopewa heka 3700 kuwa dogo huku likiwa tayari na watu wengine. Msako umeanza kufanywa na jeshi la polisi mkoani Songwe baada ya kutokea kwa mauaji ya watu wawili wakiwemo Festo Mgala mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa kijiji na kata ya Igamba wilayani Mbozi, ambaye mwili wake ulikutwa ukiwa umetenganishwa kichwa na kiwiliwili na kutupwa barabarani. Wilaya za Nkasi na Kalambo mkoani Rukwa zimekumbwa na changamoto ya kukatika kwa umeme mara kwa mara, hususan nyakati za kiangazi, kutokana na hujuma inayodaiwa kufanywa na baadhi ya wananchi wanaochoma nguzo za umeme na kuiba mafuta ya transformer. Asante sana kwa kuungana nasi leo kwenye Adhuhuri Live, na hivi sasa tunaenda kuangalia taarifa zetu kwa undani tukiungana na waandishi wetu walioko katika maeneo mbalimbali, tukianzia huko Dodoma ambapo Rais Samia Suluhu Hassan amewataka Watanzania kuwaenzi mashujaa kwa kudumisha amani, umoja na mshikamano na kufanya kazi kwa bidii na kutokubali kugawanywa na mtu yoyote. Ameagiza hayo kwenye hafla ya maadhimisho ya siku ya kumbukumbu ya mashujaa iliyofanyika katika uwanja mpya uliopo mji wa serikali Mtumba jijini Dodoma, ambapo yameendana na uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa uwanja huo na mnara wa kudumu ambao utakuwa mnara mrefu zaidi ndani ya Afrika. Rais Dr. Samia amewataka wasimamizi wote ikiwemo Wizara ya Fedha kuhakikisha unakamilika kwa wakati, ambapo Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Jenista Mhagama akaeleza jinsi uwanja huo utakavyokuwa.
Wa Tanzania wote kujivunia maono yako na ujenzi wa mnara na uwanja huu, kwani mnara na uwanja huu wa Mashujaa utakuwa ni kivutio kikubwa cha utalii katika jiji letu la Dodoma, lakini ni fursa kubwa ya kiuchumi kwa wakazi wa Dodoma na Watanzania wote. Mheshimiwa Rais, Ofisi ya Waziri Mkuu kupitia mkandarasi Suma JKT na mshauri elekezi Chuo Kikuu cha Ardhi, tumeendelea kuhakikisha tunakamilisha awamu ya kwanza ya ujenzi wa mnara wa kudumu wa kumbukumbu ya mashujaa wa Tanzania. Na eneo hili, Mheshimiwa Rais, litakuwa na miradi mingine miwili unganishi, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa mnara mkubwa wa mji wa serikali wenye urefu wa mita zaidi ya 110 ambao utakuwa ni mnara wa kwanza kwa urefu kwa bara la Afrika.
Nimefurahi sana kwamba kwa mara ya kwanza maadhimisho haya yanafanyika katika uwanja mpya wa Mashujaa hapa katika mji wa serikali Mtumba. Nitumie fursa hii kuielekeza Ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na wahusika wengine wote kuendelea kusimamia kwa karibu ujenzi wa mnara na uwanja huu wa Mashujaa pamoja na miundombinu mingine yote ikamilike kwa wakati na kwa viwango kama ilivyokusudiwa. Vile vile Wizara ya Fedha ihakikishe kwamba inatoa fedha kwa kuzingatia mpango kazi wa ujenzi huu na kusiwe na ucheleweshaji wowote. Ndugu zangu, nimalizie kwa kutoa wito kwa Watanzania wenzangu wote wa kuwaenzi mashujaa wetu kwa kudumisha amani, umoja, mshikamano na utulivu wa nchi yetu.
Na kufanya kazi kwa bidii kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Kamwe, kamwe tusikubali mtu yoyote au kikundi cha watu kutugawa kwa kisingizio chochote kile. Tanzania ni moja na kamwe haitagawanyika.
Shauri namba 5 la kesi ya mwaka 2023 ya kupinga uendelezaji wa bandari nchini inaanza kusikilizwa hii leo katika Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya chini ya majaji watatu baada ya kuahirishwa Jumanne wiki iliyopita kufuatia mapendekezo manne yaliyotolewa na serikali. Hivi sasa tunaungana na mwandishi wetu Kakuru Msimu anayefuatilia shauri hilo kutoka kwenye viwanja vya mahakama Mbeya. Habari ya mchana Kakuru, na karibu utufahamishe yepi yamejiri baada ya kuanza kusikilizwa kwa kesi hiyo hii leo.
Asante sana Halima. Toka majira ya saa 3 za asubuhi nimepita kambi katika eneo hili la mahakama kama inavyoshuhudiwa nyuma yangu ndiyo Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya. Na leo majira ya saa 3 asubuhi shauri hili namba 5 la mwaka 2023 ilikuwa lianze kusikilizwa katika mahakama hii kuu kanda ya Mbeya, lakini kwa sababu ambazo hatukuweza kuzipata haraka wanahabari hapa tangu majira ya saa 3 za asubuhi mpaka muda huu kwenye majira ya saa 6:30 hivi za mchana tukapata ujumbe kwamba mahakama imeahirishwa kwa muda hadi majira ya saa 8 za mchana ambapo tutarejea hapa ili kuanza kusikiliza shauri hili ambalo linasikilizwa majaji watatu, na leo hii litaanza kusikilizwa mfululizo. Lakini kumbuka kwamba hii ni mara ya tatu shauri hili linaahirishwa. Mara ya kwanza lilipofika hapa ilikuwa ni Julai 3 mwaka huu wa 2023, likaahirishwa tena mpaka Julai 20 lilipokuja ambayo ilikuwa ni Jumanne iliyopita. Lakini mara baada ya kufika hapa tena pia likaahirishwa tena hadi leo Julai 25. Na mara baada ya kufika hapa mchana wa leo tukapata taarifa kwamba limeahirishwa tena hadi majira ya saa 8 za mchana ambapo tutarejea tena hapa ili kuanza kusikilizwa moja kwa moja. Halima.
Nashukuru Kakuru, basi tutaendelea kusubiria mrejesho kutoka kwako. Kama kuna taarifa nyingine yote itatolewa utapata kusikia kwenye vipindi vyetu vinavyofuata.
Asante sana, tutaendelea kuwajuza. Lakini labda Halima, jambo la kuongezea ni kwamba shauri hili toka limeanza kusikilizwa limekuwa na pande takribani mbili hivi. Upande wa waleta maombi ambao unatetewa na wakili Boniface Mwabukusi akisimamia wateja wake ambao ni Alphonse Lusako pamoja na wengine watatu. Lakini pia upande wa jamhuri ambao ni upande wa serikali kumekuwa na mabadiliko kidogo ya mawakili toka walivyoanza, kwa maana ya kwamba walipoanza mara ya kwanza wakili wa upande wa serikali alikuwa ni Hangi Changa ambaye leo hii hayupo, lakini lilipotajwa Julai 20 tena pia kwa mabadiliko ya wakili mwingine ambaye ni Maki Murwambo. Na leo hii pia kumeonekana kuna mabadiliko kiasi fulani ya mawakili upande wa serikali. Kwa hiyo pengine kutokana na hilo ni kufuatia tu mapingamizi ambayo yalitolewa upande wa serikali, mapingamizi manne kama tulivyojulisha katika kipindi kilichopita, na leo hii ndiyo pengine sababu zilizochangia kusogezwa mbele kwa kuanza kutolewa hayo mapingamizi, na pengine tutajua baadaye kama mapingamizi hayo yatasikilizwa pamoja na kesi na shauri la msingi ama yatasikilizwa kote kwa pamoja. Kwa hiyo tutawajuza watazamaji nini kinachojiri katika mahakama hii kuu kanda ya Mbeya, nini kimejiri siku hii ya leo kupitia majaji watatu wanaosikiliza shauri hili ambao ni jaji kiongozi wa hapa Mbeya, Jaji Dastan Ndunguru, kuna Jaji Mustafa Ismaili, alikadhalika Jaji Abdi Kagomba, ambao kwa pamoja ndio watasikiliza shauri hili. Halima.
Asante sana Kakuru kwa taarifa hiyo. Tutaendelea kufuatilia kwa ukaribu taarifa kutoka huko Mbeya mahakamani. Hivi sasa tunaelekea Songwe ambapo msako umeanza kufanywa na jeshi la polisi mkoa wa Songwe baada ya kutokea kwa mauaji ya watu wawili akiwemo Festo Mgala mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa kijiji na kata ya Igamba wilaya ya Mbozi, ambaye mwili wake ulikutwa umetenganishwa kichwa na kiwiliwili na kutupwa barabarani. Katika tukio jingine, mwanamke mwenye umri wa miaka 73 amekutwa ameuawa nyumbani kwake huku kukiwa na madai kuwa sababu za kifo chake ni imani za kishirikina. Joyce Lianda ana taarifa kamili kutoka Songwe.
Kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Songwe, Rashid Ngonyani, ameeleza kwamba mwili wa kijana huyo uliokotwa majira ya saa 12 kamili asubuhi ukiwa umechinjwa na Taarifa za awali zinaonyesha kwamba kijana huyo alikuwa akijihusisha na masuala ya wizi wa pikipiki maarufu kama bodaboda.
Alikutwa ameuawa kwa kuchinjwa na baadaye kutupwa barabarani. Taarifa za awali, kijana huyu alikuwa anajihusisha na wizi wa bodaboda. Kuna watu waliokamatwa, tunafuatilia.
Katika hatua nyingine, Kamanda Ngonyani ameeleza tukio lingine la kuuawa kwa bibi kizee mwenye umri wa miaka 73 nyumbani kwake na watu wasiojulikana, akituhumiwa kwa kuhusika na masuala ya ushirikina.
Kata ya Ibara, wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe. Ni kwamba bibi huyu mwenye umri wa miaka 73 kwa jina anafahamika Hilda Mambogi. Ni kwamba siku hiyo ya tarehe 22 mwezi wa 7 majira ya saa 3 usiku alikutwa ameuawa kwa kupigwa na kitu chenye ncha kali kichwani na baadaye kupoteza maisha yake hapo hapo. Tuhuma ambazo au taarifa ambazo tulizonazo za awali kutokana na uchunguzi wa tukio hili ni kwamba huyu bibi anatuhumiwa kujihusisha na imani za kishirikina.
Wakati jeshi la polisi likiendelea na jitihada za kuendelea kuwakamata watuhumiwa wa matukio hayo yote mawili, kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Songwe ACP Rashid Ngonyani ametoa wito kwa raia kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili kuweza kuwakamata watuhumiwa, huku akiwaasa wananchi kutojichukulia sheria mkononi, kwani kufanya hivyo ni kosa kisheria. Joyce Lianda, Azam News, Songwe.
Wakazi wa vijiji sita kutoka kata nne zinazozunguka msitu wa hifadhi ya Nindo wameiomba serikali kuangalia upya namna ya kuwaongezea eneo kutokana na eneo walilopewa la hekta 3700 kuwa dogo huku likiwa tayari na watu wengine. Wakizungumza katika kikao cha vijiji vyote kilichofanyika katika kata ya Liamidati, wamesema kuwa eneo hilo lililomegwa na serikali kutoka msitu wa hifadhi ya Nindo na kuwapatia baada ya ziara ya mawaziri 8 wa kisekta imekuwa changamoto, hivyo kuwafanya wale wanaotoka porini kukosa mahali pa kukaa. Kasisi Costa anafafanua zaidi.
Ni katika mkutano wa hadhara uliowakutanisha wananchi kutoka vijiji mbalimbali vinavyozunguka pori la akiba la Nindo, ambapo wamesema kuwa wanayo changamoto kubwa licha ya serikali kutenga eneo la hekta 3700, lakini wanasema bado hazitoshelezi.
Kwa sababu serikali yetu imeliona na kuweza kufanya kama ilivyofanya, hatupingani nayo. Tunaomba sasa, wananchi tuliomo humu ni wengi sana, karibia kaya 1000 na kitu. Sasa makazi ambayo serikali imetutengea ni machache mno, alafu vile vile yana watu wengi zaidi kuzidi hata hawa waliopo sasa hivi.
Nazidi kumnyenyekea na kumlilia mama yetu atuachie hii hifadhi tuweze kukaa. Sawa, hatujagoma kwamba ni hifadhi na tutahama, ila tunazidi kumuomba atusaidie.
Tuna usumbufu mkubwa sana, hatuna mahali pa kukaa, hatuna chakula, tunahangaika, tuna mifuko, tuipeleke wapi Mama Samia?
Kwa upande wao, wenye viti wa serikali za vijiji katika eneo hili wamesema kuwa ni wakati wa Mheshimiwa Rais kuangalia nafuu ya kuwapatia eneo la ziada.
Watoa wananchi kama hawa uwapeleke kwenye maeneo yaliyotengwa na serikali, bado wananchi kama hawa ni sehemu iliyotengwa na serikali, ni eneo kwa kweli ni dogo.
Mheshimiwa Rais, wananchi wako hawa hawana maeneo pa kukaa. Maeneo uliyoyatenga hekta 3700 hazitoshi.
Mara baada ya mkutano wa wananchi katika vijiji sita vinavyozunguka pori la Nindo, nimefika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Shinyanga na kuzungumza naye juu ya kutolea ufafanuzi wa malalamiko hayo.
Endelea kupokea changamoto na malalamiko ya wananchi kama ambavyo na nyinyi mlikwenda, na mimi kabla ya kwenda kule na kuonana na wananchi wale, walishafika baadhi ya wananchi kutoka vijiji tofauti tofauti kuja kuomba kama kuna uwezekano sasa Wa serikali kuwaongezea walau kidogo eneo wananchi ambao wako ndani ya eneo, kwa sababu wanadai kwamba eneo lililotengwa la hekta 3726.98 haliwatoshelezi, na kama haziwatoshelezi nini kifanyike? Kwa sababu hii ni nchi yetu sote.
Serikali kupitia wizara 8 za kimkakati walifika eneo hili na kutenga hekta 3700 kwa lengo la kuwapatia wananchi walioko hifadhini ili waendelee kufanya shughuli zao za kiuchumi na kimaendeleo. Kutoka kata ya Lyamidati ya halmashauri ya Shinyanga, Kasisi Costa, Azam News.
Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Samia Mohamed Saidi amefungua mkutano wa wadau wa Mji Mkongwe kujadili mambo mbalimbali ya uhifadhi wa Mji Mkongwe, mkutano ambao umefadhiliwa na UNESCO. Hivi sasa tunaungana na Mtumwa Saidi ili kufahamu mengi yaliyojiri katika mkutano huo. Habari yako Mtumwa kutoka Unguja, karibu tufahamishe mambo yaliyojadiliwa katika mkutano huo ulioanza leo.
Asante sana Halima. Ni kwamba Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Simai Mohamed Saidi ndiye amefungua mkutano huu wa wadau wa utalii kujadili masuala mbalimbali kuhusu uhifadhi wa Mji Mkongwe. Kumbuka kwamba Mji Mkongwe upo katika urithi wa dunia ambayo UNESCO ndio mfadhili mkuu wa masuala hayo. Lakini katika kukupitisha zaidi kujua nini haswa UNESCO imekutanisha wadau hawa, ninaye afisa utamaduni wa UNESCO anaitwa Nancy Mwaisaka ambaye atatuambia kwa kifupi zaidi kuhusiana na uwepo wao na mkutano huo kwa hapa Zanzibar.
Studio.
Asante sana. Kama ambavyo umesema, jina langu ni Nancy Lazaro Mwaisaka na mimi ni afisa utamaduni kutoka shirika la Umoja wa Mataifa ambalo linahusiana na masuala ya elimu, sayansi na utamaduni. Na siku ya leo tumeweza kukutanisha wadau mbalimbali ambao wametoka hapa Zanzibar na wengine wametokea bara, ambao ni mchanganyiko. Kuna ambao wametokea serikalini, wametoka kwenye vyuo, kuna vijana pia, lakini pia kuna UN agency officials ambao wamekuja kwa ajili ya hii warsha ya leo. Na kikubwa ambacho kinaendelea katika warsha hii ni tumekuja na mradi ambao umefadhiliwa na serikali ya Sultani wa Oman, ambao katika huu mradi lengo kubwa ni katika kuhamasisha uendelezaji na usimamizi wa Mji Mkongwe katika misingi ya uhifadhi na maendeleo ya uchumi na jamii. Kwa hiyo ndicho kikubwa ambacho tumekuja kukiongelea mahali hapa siku ya leo na kuweza kuzindua, na kama ulivyomwona Mheshimiwa Waziri alikuwepo mahali hapa katika kuzindua mradi huu mzima. Na lengo kubwa la huu mradi tumejikita katika maeneo makuu manne. Eneo la kwanza ni katika kuhakikisha kuna maendeleo endelevu ya uchumi, tukiongelea uhifadhi wa Mji Mkongwe, lakini tuongelee pia maendeleo endelevu ya uchumi na jamii. Lakini lengo la pili pia ni kuhakikisha kwamba kuna ushirikishwaji wa wanajamii katika usimamizi wa uhifadhi. Kwa hiyo tunapoongelea stakeholders engagement, tuongelee kwamba lazima jamii kama jamii iweze kushirikishwa katika uhifadhi wa Mji Mkongwe. Lakini cha tatu ni katika kuhakikisha kwamba ndani ya jamii kuna wanawake na vijana pia wana nafasi yao katika kuhakikisha usimamizi na uendelezaji wa uhifadhi wa Mji Mkongwe. Kwa hiyo hiyo ni area mojawapo, ni eneo mojawapo ambayo tutaenda kufanyia kazi pamoja na wadau mbalimbali katika huu mradi. Lakini na eneo la mwisho ambayo ni la nne ni kusaidia kuja na mfumo maalum ambao wa kifedha, mfumo maalum wa kifedha ambao utaweza kuwezesha zaidi katika masuala mazima ya uhifadhi wa Mji Mkongwe. Kwa hiyo hayo ndio maeneo manne ambayo huu mradi umejikita katika kwenda kufanyia kazi pamoja na wadau mbalimbali ambao tunaenda kufanya nao kazi, na tumekuwa tunafanya kazi na hawa wadau kabla hata ya huu mradi. Ukiongelea Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, mamlaka ya Mji Mkongwe, pia tuna wadau wengine kama Stakeholders Forum ambao pia tutafanya nao kazi ndani ya huu mradi pamoja na Tume ya Taifa ya UNESCO.
Asante sana, nikushukuru.
Halima, hayo ni maelezo kwa kifupi tu kwa afisa utamaduni wa UNESCO ambapo ameelezea madhumuni ya wao kwa kukutanisha wadau kujadili masuala mbalimbali yanayohusu hifadhi wa Mji Mkongwe, na kwamba majumba ya Mji Mkongwe yapo muda mrefu. Kwa hiyo lazima swala la uhifadhi na urithi, serikali kwa kushirikiana na wadau hawa liweze kuendelea na mji wetu uendelee kubaki vile vile au uboreshwe zaidi kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Kwako Halima.
Asante sana Mtumwa, ni matumaini yetu mikakati hiyo na mipango hiyo itakuwa na tija katika kukuza utalii nchini. Na hivi sasa tunaelekea Rukwa ambapo wilaya ya Nkasi na Kalambo mkoani Rukwa zinakumbwa na changamoto ya kukatika kwa umeme mara kwa mara, hususan nyakati za kiangazi kutokana na hujuma katika miundombinu ya shirika la umeme TANESCO inayofanywa na baadhi ya wakazi wa maeneo hayo wanaochoma moto nguzo za umeme na wizi wa mafuta ya transformer. Taarifa zaidi na Sami Kisika.
Ni changamoto ambayo inatokana kwa wananchi wenyewe kushinda kulinda miundombinu ya umeme, ambapo kila mwaka inadaiwa kwamba zaidi ya nguzo 40 zimekuwa zikiungua kiasi kwamba TANESCO amekuwa ikishuhudia hasara ya zaidi ya shilingi milioni 20 kutokana na miundombinu ya umeme ambayo imekuwa ikiharibika kwenye maeneo mbalimbali na umeme kukatika katika wilaya tofauti, hususan wilaya ya Nkasi na wilaya ya Kalambo.
Msimu wa kilimo wa mkoa wetu wa Rukwa kuna taratibu za kuanza kusafisha mashamba, na utaratibu huo huwa unafanywa kwa kuchoma nyasi, kitu ambacho kinapelekea kuchoma miundombinu yetu ya umeme, kwa sababu maeneo mengi ya mashamba au mbuga miundombinu yetu ya umeme imepita katika mazingira hayo. Hivyo wakazi wanapofanya taratibu hizo za kusafisha mashamba, inapelekea wanapochoma nyasi na nguzo kupata moto na kuungua. Tutambue ya kwamba nguzo zinapoungua tunapata changamoto au ni tunapata hasara katika serikali vile vile na wananchi kwa ujumla, kwa sababu tunafahamu kabisa umeme ni maendeleo, kwa sababu umeme unatumika katika shughuli zetu mbalimbali za kimaendeleo.
Juzi tulitembelea, kuna kijiji kimoja kinaitwa Samazi, tumekuta nguzo pale imewaka moto. Unamsikia mwanakijiji anasema tuliwapigia TANESCO wakati moto unaanza kuelekea kwenye nguzo na tukuona watu wa TANESCO mpaka nguzo zikaungua. Sasa unaweza kuona kumbe hata kuzima nafasi wanakuwa nao ya kuzima moto, lakini wanaweza kuacha ule moto mpaka ukaleta madhara makubwa kama hayo hapo.
Mkoa wa Rukwa wamekuwa wakipata umeme kutoka katika nchi jirani ya Zambia, ambapo umeme huo unatumika kwenye maeneo ya mkoa wa Rukwa na baadhi ya maeneo katika mkoa jirani wa Katavi. Sami Kisika, Azam News, Rukwa.
Mkuu wa mkoa wa Singida Peter Serukamba ameutaka uongozi wa mamlaka ya wanyamapori Tanzania TAWA mkoani humo kuongeza kikosi ili kuwadhibiti tembo wanaoingia katika vijiji na kuharibu mazao ya wananchi wilayani Manyoni. Amezungumza hayo katika mkutano wa hadhara wa kusikiliza kero za wananchi wilayani Manyoni, na taarifa kamili anayo Deusi Liganga.
Kwa mkoa nataka niwashtaki magemu mbele yako. Tembo zinakuwa zinashinda uwani kama hivi. Huyo mtu atatoka nje kweli? Je, huyo mtu atakwenda kuleta kuni za kupikia ugali? Mimi kero zangu kwa kweli ni mbili, tembo na wale magemu wanafanya kazi gani? Wanalipwa mshahara wa bure. Nikienda kamishna wa wilaya, kwa nini? Na magemu hapo hapo. Bunduki wamepewa za nini?
Tupo, sio kwamba gemu hatupo, na tumekuwa tukijitahidi kurespondi, kuwajibika kwa wakati pale tunapopokea taarifa kuhusiana na uvamizi wa tembo kwenye maeneo ya wananchi. Lakini pia napenda nitumie nafasi hii kuweza kusema kwamba changamoto ya tembo ni swala ambalo sasa linahitaji ushirikiano baina ya sisi wahifadhi pamoja na wananchi.
Tuongeze juhudi. Hebu jaribu kuomba kwa wakubwa zako.
Hujawahi kuona, na huyu mtamuita hapa, atakuja mbele yako hapo mheshimiwa.
Mkutano wa mkuu wa mkoa wa Singida Mheshimiwa Peter Serukamba ambaye ametembelea na kuzungumza na wananchi wa wilaya ya Manyoni kutatua kero zao mbalimbali. Nikiripoti kutoka hapa wilayani Manyoni mkoani Singida, mimi ni Deus Liganga wa Azam.
Mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka ametoa rai kwa wajasiriamali na wabunifu mbalimbali wa teknolojia nchini kutumia fursa ya maonesho ya 4 ya SIDO yanayotarajiwa kufanyika kitaifa mkoani Njombe. Mkuu huyo wa mkoa aliyeambatana na watendaji kutoka SIDO amezungumza na waandishi wa habari katika maandalizi ya maonesho hayo yanayotarajiwa kufanyika mapema mwezi wa 10. Emmanuel Kalemba anaripoti kutoka Njombe.
Mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka akizungumza na waandishi wa habari ametoa wito kwa wajasiriamali na wabunifu kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini kujitokeza kwa kuwa maonyesho hayo yatahusisha taasisi mbalimbali zikiwemo za kifedha, teknolojia pamoja na udhibiti wa ubora.
Watu wote ambao wana ubunifu kwenye teknolojia, maonyesho haya ni fursa ya kutangaza ubunifu wako, kwa sababu SIDO wenyewe makao makuu watakuwepo hapa, Wizara Mama ya Viwanda na Biashara watakuwepo hapa, sekta za fedha ambazo zinaweza zikasapoti ubunifu wako. Maana kubuni ni kitu kingine, but you need money, unahitaji pesa. Sasa sekta za fedha zitakuwepo hapa. Kwa hiyo ni maonyesho ambayo kama kuna mbunifu ambaye anaamini kwamba amekuwa akihangaika, tunasema hawavumi lakini wamo. Sasa hapa ndo mahala pa kuja. Jichange na nauli yako ufike kwenye maonyesho. Na tunajaribu kuangalia namna ambavyo tutakuwa na baadhi ya matenti ya kuaccommodate watu wa aina hiyo, kwamba ana ubunifu lakini hawezi kulipia tenti. Kwa hiyo tutakuwa na matenti maalum ya wabunifu, lakini itatusaidia tukipata wabunifu wengi ili tuwaunganishe na sekta za fedha, na mifuko ya hifadhi ya jamii itakuwa hapa, lakini kutakuwa na wenzetu wa SIDO ambao ni mkurugenzi mkuu na timu yake yote, kutakuwa na wizara mama, lakini watu wa aina hiyo pia hata kumpitisha mgeni rasmi anayefungua kufunga kwamba tunalo kundi hili, wakapita wakaangalia. Na sisi wenyewe kama mkoa tuko tayari kusapoti wabunifu wetu, lakini kwenye talent kama mkoa wa Njombe tutakuwa tayari kusapoti talent yoyote ya Kitanzania.
Mpaka sasa maandalizi yameendelea kufanyika kwa makundi na maeneo mbalimbali kuelekea kilele cha maonyesho. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali haitawavumilia viongozi wa taasisi za umma wasiowasilisha michango ya wafanyakazi wao katika mfuko wa hifadhi ya jamii ZSSF, kwani hali hiyo inawakosesha haki stahiki wafanyakazi hao. Rais Mwinyi ametoa kauli hiyo baada ya kupokea changamoto hiyo kutoka kwa mkurugenzi wa taasisi hiyo katika maadhimisho ya miaka 25 ya ZSSF. Ali Isa anaeleza zaidi.
Kilele cha maadhimisho ya miaka 25 tangu kuanzishwa kwa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar, yani ZSSF. Mgeni rasmi katika maadhimisho haya ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi, ambaye anahimiza waajiri kuhakikisha wanawasilisha michango ya wafanyakazi wao kwa wakati, huku akiwaonya viongozi wa taasisi za umma ambao nao hawawasilishi michango hiyo kwa wakati.
Tuna wajibu wa kuzikumbusha kila mwisho wa mwezi kuremit michango ya wafanyakazi wao kwa wakati. Na mheshimiwa, ukiniruhusu, naomba bora nikuletee hata yale majina ya zile taasisi. Kwa kweli sisi tunatakiwa tuwakumbushe taasisi binafsi, lakini taasisi za serikali zinatakiwa ziwe kipaumbele, Mheshimiwa Rais, kuremit michango yao kila muda.
Inakuwa inajikita hata katika corporate social responsibility na katika shughuli mbalimbali. ZSSF imekuwa na mchango wake kwenye maeneo ya afya, michezo, elimu na mengi mengineyo, imekuwa imejikita huko, na tunataka kukuhakikishia kwamba tutaendelea nalo kwa sababu mfuko wa hifadhi ya jamii ni mfuko wa jamii.
Wewe niletee tu hiyo orodha. Tusipofanya hivyo, tusipowashughulikia hao, tusipochukua hatua, hatutokuwa tunalinda haki za watu. Wapo watu ambao wamemaliza kutumikia nchi kwa miaka mingi, unakwenda kutaka mafao yako, unaambiwa tu kwamba mwajiri wako alikuwa hachangii inavyotakiwa. Huko ni kumnyima mtu haki yake ya msingi. Kwa hivyo mimi nadhani katika hili wala tusioneane muhali, maana unaweza ukamwonea muhali mtu mmoja lakini ukawaathiri watu wengi.
Maadhimisho haya yamekwenda sambamba na utoaji wa tunzo mbalimbali kwa viongozi ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika kuendeleza mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF. Kutoka Zanzibar, mimi ni Ali Isa, Azam News.
Polisi nchini Israel wamepambana na waandamanaji Pinga uamuzi wa bunge la nchi hiyo kupitisha sheria inayopunguza nguvu ya mahakama ya juu katika kuamua masuala yanayohusu serikali. Vurugu zilizuka katika miji ya Jerusalem na Tel Aviv jana usiku, ambapo polisi walitumia maji ya kuwasha na kuweka vizuizi barabarani ili kudhibiti waandamanaji hao.
Bunge la Israel kupitisha sheria inayobadilisha kipengele cha kupunguza makali ya mahakama ya juu dhidi ya serikali imesababisha malalamiko mengi. Baada ya miezi mingi ya maandamano makubwa katika miji mbalimbali nchini Israel ya kufumuliwa kwa sheria inayounda mahakama ya juu ya taifa hilo, hatimaye mabadiliko hayo yalipitishwa ikiwa ushindi wa waziri mkuu wa nchi hiyo Benjamin Netanyahu. Hata hivyo, sakata hilo bado halijamalizika, kwani wafuatiliaji wa siasa za Israel wanasema itachukua muda mrefu kuweza kumalizika kwa mvutano huo. Kiongozi wa upinzani Yair Lapid amepanga kupeleka maombi katika mahakama ya juu ya nchi hiyo ili kuomba kufutiliwa mbali sheria hiyo mpya. Pia chama cha wafanyakazi nchini humo nacho kimepanga kuitisha mgomo mkubwa, huku baadhi ya askari wa akiba na marubani wakitishia kugomea shughuli za kijeshi. Kutokana na ajenda ya usalama kuwa kipaumbele cha juu cha Israel, hatua ya baadhi ya wanajeshi kutishia kugoma kunatishia usalama wa nchi hiyo. Benjamin Netanyahu ametetea uamuzi wa bunge lake kupitisha mabadiliko hayo ya sheria akidai yalikuwa yanaungwa mkono na wananchi walio wengi. Hata hivyo, Netanyahu amesema kuwa yupo tayari kukutana na upinzani ili kuweza kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Mabadiliko hayo ya sheria yamesababisha maandamano makubwa zaidi kuwahi kufanyika tangu kuanzishwa kwa taifa la Israel mwaka 1948 ambapo watu 22 wamekamatwa. Moses Mohamed, Azam News.
Hii ni Adhuhuri Live, tunaenda kwenye mapumziko mafupi, tutarejea, bado kuna mengi tumekuandalia kwa ajili yako. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi, na kwa wakati huu tunaenda kupata taarifa ya utabiri wa hali ya hewa, kipindi ambacho mamlaka hali ya hewa inaendelea kutoa angalizo la matarajio ya upepo mkali katika pwani ya bahari ya Hindi, vile vile katika maeneo yanayozunguka ziwa Tanganyika.
Baada ya utabiri wa hali ya hewa ni wakati sasa wa kupata taarifa za habari za michezo na Mahmud Zuberi yuko tayari kabisa. Habari ya mchana.
Salama Halima, habari ya mchana na wewe?
Uko vizuri? Mimi nashukuru alhamdulillah.
Sawa sawa. Bwana, michezo mambo yanazidi kunoga kuelekea katika msimu mpya wa kimashindano. Kama ambavyo unafahamu timu mbalimbali za Premier League ya NBC zipo kwenye kambi za matayarisho sehemu tofauti, na ni kipindi hiki unasikia pilika za usajili zinaendelea, lakini pia na uajiri wa makocha na maafisa mbalimbali wa technical bench kuelekea katika msimu mpya. Jana tumesikia Cedric Kaze aliwahi kuwa mwalimu wa Yanga kwanza kama kocha mkuu na baadaye kocha msaidizi, amekwenda Namungo FC.
Ndio.
Lakini pia aliyekuwa kocha msaidizi mmoja kati ya makocha wa Azam timu za vijana Bwana John amekuwa kocha msaidizi wa KMC pale chini ya kocha ambaye aliwahi kufanya kazi Azam, Mwalin Abdulhamid Mwalin.
Ni kama panga pangua sasa hivi inaendelea, wachezaji na makocha.
Umesikia Mwinyi Zahera ameenda Coastal Union ya Tanga. Dodoma Jiji wanabakia na Melis Medo na Mungu anabakia na Mungu amempata nani Kaze, lakini Singida Big Stars ama Fountain Gate anabakia na Hans van der Pluijm. Mambo ni hivyo, matayarisho yanaendelea moto moto. Kubwa kuliko yote ni zile Big Four, timu ambazo zimaliza katika nafasi nne za juu, zenyewe zipo katika matayarisho zaidi ya Premier League, pia ni michuano ya Afrika. Simba wako Uturuki, Azam wako Tunisia, Yanga wako Avic Town na Singida wapo Karatu.
Dar es Salaam. Singida wameenda Karatu.
Na hizi timu zitakuwa na michuano midogo mwezi ujao ya michuano ya Ngao ambayo itafanyika Tanga.
Ngao ya Jamii Tanga.
Ushaona bwana, tumeona wiki ya Mwananchi Jumamosi ilivyokwenda, soka safi, ushindi wa kwanza katika mechi ya kwanza ya msimu. Tunasubiri kuona Simba Day imekuwa launched today, lakini pia Singida watafanya na Azam watafanya.
Simba Day.
Naam, Halima, taarifa ya kwanza ambayo naanza nayo hapa katika mfululizo wa habari za kisports ni kuhusu michuano ya CECAFA kwa mabinti chini ya umri wa miaka 18. Inaanza leo uwanja wa Azam Complex Chamazi, ikishirikisha timu tano, na hizo timu tano ni wenyeji Tanzania, Zanzibar, Burundi, Ethiopia na Uganda. Na mechi za ufunguzi leo ni kati ya Burundi na Tanzania saa 9 alasiri na Ethiopia dhidi ya Uganda saa 12 jioni. Sawa bwana. Kwa mujibu wa Fatma Mohamed, mechi zote hizi zitakuwa Azam Sports 3 HD. Au sio? Unajua ndo afisa wa mambo haya.
Sawa sawa. Ndio.
Sawa. Michuano hii ni mizuri sana Halima. Kuna mabinti wadogo chini ya umri wa miaka 18 wanacheza mpira na hawa ndo baadaye wanakuja kuwa wachezaji timu kubwa za taifa.
Kwenye ya.
Kuna vipaji vizuri sana kama tulivyokuwa tukishuhudia kwenye michuano ya wavulana pia ya kabumbu kwa vijana wadogo ambayo wana 17 ya ligi ya taifa inaendelea, itakuwa inapishana siku CECAFA wanafanya mechi zao, under 17 napumzika, wanapishana namna hiyo, au sio?
Sawa sawa.
Bwana, draw ya CAF ya raundi za awali za michuano ya klabu barani Afrika inapigwa muda mfupi kuanzia sasa pale jijini Cairo nchini Misri, au sio bwana? Na itakuwa live kupitia chaneli ya Azam Sports 1 ya Azam TV. Na wakati sisi tuko hapa tayari Ismail build up, kuna wachambuzi wamekaa, kuna miambo wamekaa wanafanya uchambuzi ama upembuzi yakinifu kuelekea katika draw hiyo.
Imeanza.
Halima, kama utakumbuka, Tanzania sisi tunawakilishwa na timu sita kwenye hiyo michuano, 4 za Tanzania bara, 2 za visiwani, ambazo ni Yanga, Simba na KMKM katika ligi ya mabingwa Afrika, lakini Azam, Singida Big Stars na JKU katika kombe la shirikisho Afrika. Au sio bwana? Na ni jana tu CAF wametoa ile orodha ya ubora wa viwango vya klabu. Simba wako namba 9, Yanga namba 18. Nafikiri timu ya Tanzania ambayo inazifuatia Simba na Yanga ni Namungo. Na hizi takwimu huwa ni kulingana na ushiriki wa miaka ya karibuni kwenye michuano ya CAF. Kama utakumbuka, Namungo waliokuingia hatua ya makundi. Azam wana muda mrefu hawajafika hatua ya makundi.
Like, yeah. Yeah.
Geita Gold walikaribia walikuwa ni biashara wale, walikaribia kuingia lakini walishindwa kwenda kumalizia mechi ya marudiano na timu ya Libya.
Yeah. Lakini inapendeza pia sasa hivi tukiona kwenye michuano hii ya kimataifa sio tu zile timu kubwa mbili au tatu, Yanga, Simba, tunaona hata timu nyingine zinashiriki.
Zinashiriki sadakta. Sawa, kwa tusubiri muda si mrefu tutajua mpinzani wa Yanga nani, mpinzani wa Azam ni nani. Hopefully Simba yeye ataanza katika hatua inayofuata. Kwa hiyo Simba tutajua kwamba atacheza na mshindi kati ya nani na nani, au sio? Taarifa nyingine hii ni maalum kuhusu klabu ya Simba. Simba leo amezindua wiki ya Simba kuelekea Simba Day ambayo itakuwa ni Agosti 6 pale uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam.
Kibegi on trend kama kawaida.
Kibegi kimetoka kwenye jezi, sasa hivi kibegi ipo kwenye viingilio.
Sasa Kibegi leo kimezindua tiketi. Ahmed Ali bwana, kama unaweza kuona leo Kibegi imetoa tiketi na bei za tiketi.
Sawa.
Simba amekuja na viingilio nafuu, tofauti na viingilio ambavyo vinaonekana kwenye mechi za kwenye tamasha la wiki ya Mwananchi vilikuwa viko juu.
Yeah.
Simba ameteremsha kidogo viingilio ili kuwapa fursa wanachama wao ama wapenzi wa klabu yao kuingia kwa wingi kwenye tamasha hilo la Simba Day.
Yaani kibegi hichi. Ni ubunifu mzuri unajua eh? Unakuja na kitu tofauti ambacho kinachukua attention ya watu wengi.
Unajua ubunifu ni vitu simple, na hata wabunifu, look at you Halima.
Mhm.
Simuona ulivyo eh? Kuna vitu simple vimefanyika, umekuja umedress, you look good and smart, na mtazamaji aende kuangalia naye anafurahi.
Yeah. Yeah. Nimetokeleza kwenye Adhuhuri.
Sasa hebu tumsikilize hapa Imani Kajula, CEO wa klabu ya Simba, akizungumza kuhusu Simba Day ya mwaka huu.
Kwenye siku ya Simba Day, hii ni siku ya kilele kwetu sisi ambayo lengo lake mahususi ni kuwatambulisha wachezaji wetu kwa mashabiki na wapenzi wa mpira wa Tanzania. Eneo jingine ambalo kwenye wiki hii tutalifanyia kazi kubwa, tunategemea tuwe na mnada ule wa kibegi pamoja na jezi zile. Nadhani tuliahidi hilo, na tutategemea kwamba mapato yake yaende kwenye kusaidia wadi ya kina mama kwenye hospitali ya Muhimbili, lakini pia Zanzibar, kwa sababu tunatambua wazi kwamba mashabiki wa Simba wako Tanzania bara na visiwani. Hili ni jambo la msingi sana. Wiki hii itakuwa ni wiki yenye shamra shamra kubwa, na jingine ambalo ningependa kulielezea wazi ni eneo la kumbukumbu maalum za Simba, na hili tutalifanya kwa kushirikiana na Makumbusho ya Taifa kwenye siku ambayo Makumbusho ya Taifa wataweka onyesho la Simba Sports Club. Lakini wiki nzima watu ambao watapenda kutembelea makumbusho wanaweza wakaenda kwenye eneo hilo wakaona kumbukumbu mbalimbali ya timu yao wanayoipenda sana ya Simba. Nipende kusema wazi kwamba wiki hii tumeibatiza kuwa ni wiki ya unyama mwingi. Kwa hiyo Simba Week, unyama mwingi. Simba Day, unyama mwingi. Kwa nini unyama mwingi? Unyama mwingi inawasilisha vitu vingi sana ambavyo vitatokea ndani ya wiki hii.
Unyama ni mwingi sana.
Unajua kama tulivyozungumza neno ubunifu, ubunifu ni kitu kimoja, kwamba neno unyama ukilizungumza in negative way ni baya, linatisha.
Eh. Mhm. Yeah.
Wewe Halima, I say umependeza ile mbaya.
Unyama sana.
Wewe huyu mtu mbaya, umenyelewa? Sasa Simba ni mnyama, umenyelewa eh?
Eh.
Simba ni mnyama. Tunaona bwana wewe mnyama, mimi mnyama bwana. Ndio. Sasa ule unyama yani usimba mwingi, yani unyama manake usimba mwingi, yani sio unyama katika namna hasi.
Yeah.
Maana unyama unajua ni matendo ya kinyama ya kikatili, lakini unyama huu ni unyama katika maana nzuri.
Yeah. Lakini mambo mazuri, lakini pia kama ulivyotangulia kusema inategemea na jinsi unavyosema. Unajua hata unyama wenyewe kuna baadhi ya watu huko mitaani wanatumia kama tuseme labda swags au mambo fulani, yani mtu fulani huko vizuri, kwa mtu atasikia unyama sana.
Swags. Au mtu akamwambia, si huyu jamaa anafanya kufuru yule, anafanya kufuru yule. Za kufuru ni dhambi, lakini kufuru yake kumbe ni katika positive ways.
Ehe, katika mambo mazuri.
Sawa, Halima, kama utakumbuka jana Simba walicheza mechi ya kirafiki kwenye kambi yao ya kujiandaa na msimu mpya kule Ankara nchini Uturuki, na wakatoa sare ya 1-1 na timu ya Zira FK.
Sawa sawa.
Hii ni timu ya Azerbaijan, inashiriki ligi kuu ya Azerbaijan. Goli la Simba lilifungwa na Kibu Dennis dakika ya 33, wakati goli la Kira FK lilifungwa na Rustam Alamovich. Huyu anacheza kwa mkopo kwenye klabu ya Kira kutoka Karabag, nayo pia Azerbaijan, dakika ya 63. Ilikuwa ni mechi nzuri kwa mujibu wa Patrick Raymond Nyembela, amesema kwamba wachezaji wa Simba wapya walionyesha uwezo mkubwa sana, akiwemo wanasema Onana zaidi ndo alionyesha uwezo mkubwa sana, na Raymond anasema kuna challenge imeingia ndani ya Simba kwa wale ambao walikuwa ni watawala, sema watawala wachezaji ambao walikuwa na namba zao, Kwamba wameletewa watu sasa wa kuwahimiza kufanya bidii, vinginevyo kocha Robertinho anaweza kawa na maamuzi tofauti.
Uwezo mkubwa sana. Mhm. Vitu vipya, changamoto. Sawa sawa.
Halima, ilikuwa tuungane na mwenzetu Patrick Nyembela kutoka Uturuki, lakini kidogo mawasiliano yamekuwa si mazuri, tutampata labda kwenye asili.
Yeah.
Lakini kwa muda nataka nikwambie kuhusu kiungo wa kimataifa wa Zambia Clatous Chota Chama. Akiwa kwenye kambi ya Simba Uturuki bwana, ametuonyesha kwamba ana kipaji kingine ambacho tulikuwa hatukijui.
Hatukifahamu.
Sijui unanielewa bwana eh? Chama huyo bwana, pa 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 1 2, umeona jab jab, umeona bwana, piga anapiga anapiga, afu anapiga ngumi zote, anapiga huku anapiga hapa kati, anapiga jab, umeona bwana.
Vitasa hivi.
Sijamuona tu kwamba anajilinda vipi, lakini anapiga ngumi zake vizuri tu. Yani inaonekana kabisa anaweza akawa mpiganaji.
Sasa yuko vizuri.
Yani kama utakuwa ulikuwa umjui Chama ukasema huyu jamaa ni bondia labda anajiandaa, sijui ni Mwakinyo huyu, sijui ni Kiduku au nani. Umeona anapiga ngumi zake vizuri, afu yuko fast speed nzuri.
Pengine asingekuwa na mafanikio labda kwenye mpira wa miguu, labda tungemwona kwenye vitasa.
Huyu jamaa sio anapiga ngumi za kushoshoa, anapiga vizuri. Anajua, yani anajua kupiga ngumi. Unaziona ladha ya ngumi anazopiga. Kwa mtu wa ngumi anajua anapiga ngumi zipi.
Yeah, sasa
Bravo Chama, wewe ni mwanamichezo kweli kweli. Pengine kama si soka ungeweza kuitangaza Zambia kupitia mchezo huu ambao umeonyesha kipaji chako hapo. Kutoka nchini Tunisia ambako kikosi cha Azam kimepiga kambi ya kujiandaa na msimu mpya katika mji wa Sousse. Mwenzetu Mohamed Mohamed anakuja na taarifa juu ya namna timu hii inavyojipanga kwa mechi nyingine mbili za kirafiki kesho na kesho kutwa. Mohamed.
Ni siku nyingine tena ya mazoezi ambapo Azam FC wameendelea kujifua kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, wakifanya mazoezi ya asubuhi na jioni, lakini hapa katikati mida ya mchana huwa pia kuna mazoezi ya jimu ambapo wanakwenda kuweka mili sawa ili kuhakikisha kile ambacho wanakihitaji kinapatikana, hasa katika hizi nyakati za mwisho mwisho kabisa za kumalizia kambi yao ya hapa nchini Tunisia.
On this pre-season, we put the high level for intensity, and for the team now we can see we are improving. So that is good. We are on the way to working well, and the coach, he requests a lot, so that is good. It's good for us because when we will pass that part, it will be good for this season, because if we are ready for starting this season, I think you can make good.
Wamekuwa na ari kubwa, wamekuwa na moto mkubwa, kwani wameweza kucheza michezo mingi ya kirafiki mpaka sasa. Tayari michezo mitatu imechezwa, ikiwa mchezo mmoja wamepoteza, lakini michezo miwili wameweza kushinda, ambapo michezo hiyo yote wamecheza dhidi ya timu kubwa kubwa. Walianza na Al Hilali ya Sudani, lakini pia wakaja wakacheza na Esperance de Tunis, lakini pia wamecheza na US Monastir, na hivi tunavyoongea hapa, kesho wanatarajia kucheza mchezo mwingine dhidi ya Stade Tunisien ya kule Tunis, ambapo mchezo utapigwa majira ya kesho jioni, kitu ambacho ni muhimu kwa upande wao. Wamekuwa na michezo mingi ya kirafiki, lakini pia wamekuwa na ari ya kuhakikisha wanapambana kile ambacho mwalimu anataka kukiona kwenye hii Azam FC mpya anakipata. Mimi ni Mohamed Mohamed kutoka hapa Tunis.
Mohamed, asante sana kwa taarifa kutoka Tunis. Wanajipanga mechi nyingi za kujipima nguvu.
sana.
Wapinzani wajipange kweli kweli. Sawa.
Yeah.
Bwana, kuna taarifa hapa kuhusu klabu ya Pamba. Baada ya kuhamishiwa halmashauri ya jiji, leo imemtambulisha Mbwana Makata kuwa kocha wake mpya mkuu ambaye ataandaa timu kwa ajili ya ligi ya Championship itakayoanza muda si mrefu. Lengo zaidi ni kupanda ligi kuu msimu wa 2024 2025. Tumsikize Mbwana Makata baada ya kutambulishwa Pamba.
Nishukuru uongozi wa mkoa chini ya mkuu wa mkoa Amos Makalla, mkurugenzi wa jiji Aaron, meya pamoja na management ya Pamba kwa kuniteua mimi kuwa mwalimu wao. Mimi naona ni jambo la muhimu sana na la kifahari, kwa sababu Pamba ni moja ya timu kubwa katika nchi hii na yenye historia kubwa. Kwa hiyo kufika hapa ina maana wamenithamini sana uwezo wangu, na mimi cha msingi nitapambana kwa hali na mali kuhakikisha inafika pale inapotakiwa kufika.
Sawa, kwa upande wake mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla ambaye ndio alifanikisha kuitoa Pamba kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa na kuipeleka kwenye halmashauri alikuwa na haya ya kuzungumza.
Tumeanza na benchi la ufundi, na benchi hili la ufundi litaongozwa na kocha mzoefu Kocha wa viwango Mbwana Makata ndio atakuwa kocha wa timu yetu ya Pamba Jiji FC, akisaidiwa na Bwana Shija ambaye ni kocha msaidizi. Kwa hiyo tunao hapa na Mbwana yuko hapa na tumeshafanya makubaliano yote na yuko tayari, na mimi officially namtangaza kama mlezi sasa, kwa sababu timu hii siwezi nikaiacha tu, naendelea kufuatilia kama mlezi. Nimeanza kwamba timu ya Pamba ipate kocha wa viwango ninayemjua mimi ambaye ataweza kutusaidia. Kwa hiyo Mbwana, karibu sana.
Asante, asante, asante.
Karibu sana Mwanza. Huyu anarudi Mwanza, alikuwa na Alliance ameipandisha, amekuwa na Dodoma Jiji ameipandisha, Polisi Tanzania. Kwa hiyo na mimi na wenzangu nilipowaambia akina Alibai na akina Agira wasema mkuu, hiyo imetoka hiyo. Imeenda hiyo.
Imeenda hiyo. Basi na mimi naenda.
Imeenda hiyo. Asante sana Mahmud. Baada ya kupata taarifa za michezo, hivi sasa tunaenda mitandaoni. Leo tunaenda kuangalia maoni ya watu mbalimbali kutokana na vitendo vya mauaji ambavyo vimejitokeza katika sehemu mbalimbali, na tunaenda kuangalia nini shida na nini kifanyike. Emmanuel Mtonyole anasema da, sisi binadamu wapi tunaelekea? Hivi hiyo nguvu ya kufanya kitendo kama hicho unaitoa wapi? Mungu niepushe na haya mambo, hakika ni huzuni kwa kweli. Mungu azilaze roho za marehemu hao mahali pema peponi. Emmanuel Mtonyole. Lakini artisti Richard Mlokole anasema kwa kifupi zaidi, jeshi la polisi wao ndio waliopewa mafunzo ya namna ya kushughulikia hizo mambo. Maoni yake hayo. Jasi Kasage anasema serikali iwe makini na ulinzi, hawa tunaowaamini ndio wauaji wakubwa, na iomba serikali ijitahidi kuweka ulinzi kote. Joas Kahongole anasema ifike muda serikali itambue uchawi na itunge sheria kali ya udhibiti dhidi ya wachawi, maana nao wanaua kimya kimya. Hayo ni maoni ya watu kutokana na taarifa hiyo ya mauaji ambayo nilikuletea hapo awali, na hivi sasa tunaenda kujikumbusha taarifa kubwa tulizokuwa nazo kwa siku ya leo. Rais Samia Suluhu Hassan amewataka Watanzania kuwaenzi mashujaa kwa kudumisha amani, umoja, mshikamano na kufanya kazi kwa bidii, akisisitiza kuwa wasikubali kugawanywa na mtu yeyote. Kauli aliyoitoa jijini Dodoma katika maadhimisho ya siku ya kumbukumbu ya mashujaa. Shauri namba 5 la mwaka 2023 la kupinga uendelezaji wa bandari nchini linaanza kusikilizwa hii leo katika Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya chini ya majaji watatu baada ya kuahirishwa Jumanne wiki iliyopita kufuatia mapendekezo manne yaliyotolewa na serikali. Wakazi wa vijiji 6 kutoka katika kata 4 zinazozunguka msitu wa hifadhi ya Nindo wameiomba serikali kuangalia upya namna ya kuwaongezea eneo kutokana na walilopewa la hekta 3700 kuwa dogo huku likiwa tayari na watu wengine. Msako umeanza kufanya na jeshi la polisi mkoa wa Songwe baada ya kutokea kwa mauaji ya watu wawili akiwemo Feston Mgala mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa kijiji cha Nakata ya Igamba wilayani Mbozi, ambaye mwili wake ulikutwa ukiwa umetenganishwa kichwa na kiwiliwili na kutupwa barabarani. Wilaya za Nkasi na Kalambo mkoani Rukwa zimekumbwa na changamoto ya kukatika kwa umeme mara kwa mara, hususan nyakati za kiangazi, kutokana na hujuma inayodaiwa kufanywa na baadhi ya wananchi wanaochoma nguzo za umeme na kuiba mafuta ya transformer. Na polisi nchini Israel wamepambana na waandamanaji wanaopinga uamuzi wa bunge la nchi hiyo kupitisha sheria inayopunguza nguvu ya mahakama ya juu katika kuamua masuala yanayohusu serikali. Vurugu zilizuka katika mji wa Jerusalem na Tel Aviv jana usiku, ambapo polisi walitumia maji ya kuwasha na kuweka vizuizi barabarani ili kudhibiti maandamano hayo.
Nakushukuru sana kwa kuungana nasi leo kwenye Adhuhuri Live. Endelea kufuatilia vipindi vingine vya UTV. Mimi ni Halima Shebuge.